Finya, finya, finya moyo finya, finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemwharibu wa mjini. Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya, licha ya matendo yako ulonionyesha, sikulipiza ubaya.
Fanya unachofanya. Unataka kusema nini?
Piga panga lako nikuonyeshe. Piga panga lako nikuonyeshe. Piga panga lako nikuonyeshe.
Oya we. Nini? Wewe ilo toi tu unaambi kitu chochote kama kweli bunduki piga juu. Kumbe kweli. Ai.
Kaa chini hapo. Kaa chini.
Nishakaba.
Wewe unachosumbua sumbua unasumbua kitu gani? Eh?
Sisumbui.
Wewe mwanamke kila muda unamsumbua.
Ai.
Kila muda unamsumbua sumbua.
Ai.
Eh? Hanifa, kachukue kila kitu kilichoko ndani.
Ah, Hanifa sumi.
Kachukue kila kitu.
Kachukua mwenzangu. Alafu wewe Hanifa, hapo pembeni kuna shilingi 20,000, chukua na hiyo ikakusaidia kula kula njiani.
Ole wako uinue kichwa.
Sio.
Na kumaliza.
Naona Wewe umetumwa kweli.
Oho, usije ukafikirika.
Ha?
Usije ukafikiri mimi nina masiala.
Una.
Ni hapa.
Jamani. Hey.
Labda niwaambie wadogo zangu. Hivi sasa mimi nimejitolea kabisa kuwasimamia nyinyi kimuziki. Niko tayari kwa lolote lile pale. Lakini mimi nimekaa nikafikiri, kwa nini labda tutoki? Inawezekana nyinyi kwenye familia zenu labda kuna watu wana vinyongo. Si mnaelewa? Sasa kama kuna mtu labda ana kinyongo, labda mzazi hataki nyinyi mfanye mziki, hamwezi kutoboa. Lakini kama tutakwenda tutamuelewesha vizuri, basi akiachia nyongo yake sisi tutafanya kazi. Labda niwaulizeni, labda mama amebariki au kuna ndugu yoyote labda amekunja, nyinyi msifanye kazi?
Meneja, hapo kikwazo kiko kwa mjomba. Mjomba yeye ndo anatia vikwazo vingi sana kwenye muziki wetu.
Na kwa mama inaweza kuwa hamna tatizo.
Sawa, sawa, kwa sababu mjomba ni mama. Mama akikunja basi hata nyinyi hamwezi kubarikiwa. Mjomba anaishi wapi?
Mjomba anaishi Dai.
Dai. Basi twendeni, iwe kwa huba, iwe kwa jua kali, tutafika kwako. Sawa? Tuanze tu. Yaani nyinyi ni hela.
Tulia.
Unatulia.
Tulia, ninachotaka kukifanya hapa sasa, yaani utakuwa rafiki yako ni Israeli.
Sawa sawa.
Maana yake ninachokifanya ukiinua kichwa tu naagana na wewe.
Kweli nimeona.
Oho.
Dunia inaweza ikabadilika namna hii. Mungu nijalie usingizi. Nilale nisione kitakachoendelea katika nyumba yangu.
Kulikoni tena? Huyu ndo mjomba wenu?
Ndo.
Leo tarehe ngapi?
Tarehe 16.
Ah, okay. Utakuwa mwezi mchanga wewe. Oya. Uncle. Uso mzima wewe.
Mjomba. Mjomba. Mjomba.
Hey, hey, hey.
Mjomba.
Hey, hey. Hey, jamani, yani bado tu takuwa namna hii.
Ah, wewe nani? Wewe uncle, uncle.
Hey, sasa sikukubali.
Hebu tulia kwanza. Hey, hey. Hebu kaa wewe.
Bora mniue tu.
Wewe tulia basi.
Siogopi kitu chochote kile.
Uncle.
Kama ni bunduki nipigeni.
Wewe uncle, wewe. Wewe ndo mjomba wenu nyewe kweli. Wewe hebu kaa, hebu kaa.
Wapi? Nini?
Tulia, tulia, tulia.
Kuna nini?
Nini shida?
Siwezi kukubali. Mke wangu Hanifa anifanye mambo ya baadaye namna hii.
Haya tulia. Anifa. Uncle, uncle.
Haiwezekani.
Baruti.
Hanifa wangu yuko wapi?
Toa hilo panga, shika panga.
Sikiliza bwana.
Tulia basi, hebu kwanza uncle.
Msinifanyie mambo hayo bwana, mimi mwenyewe najimudu bwana.
Sikia wewe. Wewe wajui hawa, wajui. Hao wajui, wewe wajui.
Wako wapi?
Hao wajui uncle zako.
Wewe mbona sikujui?
Hao uncle. Sawa, kaa.
Kabla sijakaa, kanichukulieni mkeka nipigie mswaki.
Kaa.
Mke wangu.
Ah, tunakuletea subiri.
Mke wangu yuko wapi?
Tulia basi, tulia kwanza.
Natulia, mke wangu yuko wapi?
Kuna shida gani mmempata huyo? Tulia kwanza. Hey, uncle, nini sasa?
Wewe bunduki ya watu imeua.
Bunduki ya nini? Nini? Kwenu kuna mtu kisha. Tulia.
We Baruti. Kai.
Anko, mimi ni meneja wa vijana. Umesikia? Hebu ngoja kwanza basi, subiri basi, tulia.
Ahe, wewe ndo niliokuwa nakutafuta. Ehe. Aise.
Anko, shida nini kwani wewe?
Wewe ndo meneja Anifa.
Wewe shida nini eh? Anifa. Anifa ni nani wake?
Anifa ndo mke wake.
Mke wake? Anifa fanyaje tena? Basi hebu kaa kwanza. Sisi hatujakuja kwa masuala ya Anifa. Anko, umesikia? Hebu nisikilize basi kama mimi.
Bunduki yangu iko wapi?
Anko. Hebu tulia, hoja kaka wewe nani?
Mjomba, kuna tatizo gani limetokea mjomba?
Tulia basi kwanza anko.
Nimetulia.
Nini shida anko? Eh? Eti nini shida?
Hata naelewa basi.
Ah, basi atulia. Usi atakuwa na kifafa, alidondoka eh? Ankuta kadondoka hapa. Angalia futa usimichanga hiyo.
Eti.
Eh. Wewe nani bukaa hapa ndo? Kaa hapa. Kaa naye hapa. Eh.
Hebu niache bwana.
Mwacha hajatulia bado. Huyu tungempatia maji kidogo, kamletea maji.
Maji mkinipa tunakata roho.
Ah, basi sawa, usimpe. Umesikia? Haya, hebu relax kwanza. Relax, hebu tu. Ah, tulia anko. Mbona kwa mpambe tena ghafla? Umesikia bwana? Kama nilivyojieleza kwamba mimi ni kama meneja wao.
Wewe ni meneja gani? Tale.
Hapana anko.
Said Fella.
Huko.
Mendes.
Hapana.
Meneja Chambuso. Ricardo Momo.
Ah, bana anko.
Ah, sasa wewe ni meneja gani?
Wewe anko hajakaa sawa ujue.
Mjomba.
Hajatulia. Umesikia? Mimi naitwa Samofi.
Saa mbovu. Watatoboa kweli hao.
Sasa unachoniangalia hivyo ni eh? Umesimama hapo na mikanzu yako umefunga swala, unafikiri uko msikitini kitu gani? Umesimama unafikiri picha ya Desmini. Unangojea nini? Haya, niambie unataka nini?
Ah, mama, mimi nimekuitia hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Leo nataka nikulipe kodi yako ili tuepukane na matatizo na niendelee kukaa hapa kwenye hii nyumba. Masuala mambo si noti si nini. Haya mambo ya achana nayo mamangu. Sio, umenielewa mamangu?
Sikiliza Mambwende. Mimi mwenzako sio mbabaifu. Yaani mimi nikishasema nimesema. Msimamo wangu ni huu mmoja.
Mmoja.
Ninachosema wewe ondoka, niachie chumba changu basi baba. Upo?
Sasa Bikauye iko chumba. Hata ukiacha miezi 6 au mwaka mzima usipate hata mteja hata huyu, hata mpangaji usimpate. Kwa ajili ya kitu kimoja tu. Iko chumba au nyumba yako ilivyo ina matatizo kibao. Kwanza ukuta una fungus. Ukuta una fungus, unanyekenya, unanyekenya kama choo. Umenipata vizuri? Ukiachana fungus ya ukuta, chumba chenyewe kinavuja, madirisha mabovu. Unanifukuza mimi? Mama, tuendelee kuvumiliana, mimi nikupe kodi yako, maisha yaendelee mama. Acha kucomplain.
Umemaliza?
Sijamaliza, wakati naanza sijakwambia.
Ah, sawa. Basi mimi msimamo wangu ule ule. We inange hii nyumba, inavuja, inanyekenya, sijui nini kaugali wa mhogo, sijui kitu gani, unavyojua wewe nanga. Ukimaliza chukua makopo yako, geuka nyuma.
Bikauye, acha bwana. Bikauye, unajua kuna vitu vingine tunazungumza kama masiara. Mimi nikupe hela yako, acha. Yaani acha tu maisha yaende mamangu. Mimi ninachokwambia Bikauye, yani maji kupa maji kujaa. Una hasira afu huna hasira.
Ah, mimi unaniuzi bwana we.
Hebu tuna nini? Mimi nikupe tu hela basi.
We Mambwende. Ah, umeshasema nyumba yenyewe ina mapanya. Nikichukua hiyo hela mkononi itaenda kuliwa na panya. Mimi nitapata nini? Sikiliza nikwambie. Ninachotaka mimi unitumie kwenye simu yangu.
Sawa.
Alafu unajua maana ya kunitumia?
Wewe bwana wewe. Wewe bwana mkubwa king'ang'anizi kama ruba wewe. Wewe ushambi hapa utakiwi, lakini bado uko hapa hapa tu. Lakini ukiachana hivyo, kwa siku hii ambayo sijakuona kama jana na leo, umeelewa vizuri ndio kuona muda huu. Basi sura yako inaenda kufanana na kale kajibwa fulani hivi kile cha Wema Sepetu kinaitwa Manunu. Yaani yeye kimefanana nacho hivyo Manunu yule namuona kabisa. Visike vimekawaru namna hii. Lakini pili, taarifa zako bwana mkubwa ninazo. Nimesikia kabisa uko Mbande kwa mjomba wako umefungua kilinge. Na ndio maana hata mavazi yako yanaonekana kabisa wewe ile chekendua mama mwanangu chekendua chekendua mama eh?
We bwana unanitafuta. Tena umenipata vizuri tu. Mimi nakwambia kitu kimoja. Hapa mimi nipo. Nipo na sihami. Tena kawaambia wengine kwamba Mambwende yupo sana, yupo bado, ahami ngo. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nina jambo lako very muhimu, very important, very confidential. I have a exclusive.
Ha?
Yes, I have exclusive come of this way to give you coming.
Exclusive?
Yes.
Exclusive ndo kitu gani?
Basi. Unajisikiaje? Sasa hivi kidogo hali imekaa sawa eh?
Hapa sasa tunaweza tukaelewana.
Sawa.
Naam.
Sasa anko, mimi ni kama nilivyokuelezea mara kwanza kwamba hawa vijana mimi ndio niko nao, na katika kuwahoji vizuri kwamba huu mziki ili wafanikiwe inabidi wapate baraka kutoka kwa wazazi wao. Lakini baada ya kuwabana vizuri vijana wangu hao, wakaniambia matatizo ambayo yaliyopo ndani ya familia, kwamba mjomba hapendi mziki, mama hapendi mziki. Sasa hawa bila kuwapa baraka zenu nyinyi wazazi hawawezi kutoboa. Umesikia? Mziki usimuone Diamond anatoka. Diamond anatoka kwa sababu mama yake amebariki kipaji. Wakati mwingine anakwenda naye mpaka kwenye show. Umesikia? Vile mzazi anavyofunguka kwenye mioyo yake na ndugu wanavyofunguka kwenye mioyo yao, ndio hawa watoto wanapata baraka. Sasa kama nyinyi mmekunja, umeona hawa watoto hawezi kutoboa. Nikasema nikufate mzee, tujaribu kuongea kwamba kama utaregeza moyo wako, basi hawa vijana ni pesa. Yaani hapa ni pesa kubwa tunayo.
Wewe bwana mkubwa, mbona mimi nimekuelewa? Nyie watoto mbona wanafiki hivyo? Ni lini nimewakataza msifanye mziki? Lini nimewakataza?
Anko, usiwapige.
Eh? Eh.
Sawa, usiwapige sawa.
Eh.
Hawa sasa hivi kwanza tuna mwanasheria.
Hawa.
Kwa unapopiga hapo unaweza kujikuta unajiingiza kuna matatizo.
Aha. Anyway, ukweli watoto ni wanafiki, sio wa kuwasikiliza. Sijawahi kuwakataza hata siku moja bosi. Sijawahi kuwaambia wasimbe hata siku moja. Isipokuwa mwenye kifundo ni mama yao. Hapa tutazunguruka zunguruka tu. Mama yao yuko hai na ndo kawazao. Twende kwa mama yao mzazi, afanye tambiko, awapetie ungo na ukata wa maji ili hawa watoto waweze kung'ara. Mie nilivyokuona tu wewe na ulivyonielezea na heshima yako ya mavazi, mimi bwana niko tayari.
Sawa. Basi hapo nimefurahi kwa sababu hata mimi sasa unanitia nguvu kwamba niweze kuendelea kuandaa IP yao.
IP. IP ni nini? Ni juice.
IP ni Express Position. Yaani hii inahusiana sana na masuala kama ni album.
Nayo ndani ya harusi.
Njoo, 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 njoo anko.
Aha.
Anko, sio album za picha ambazo unazojua wewe.
Eh.
Yaani shida ni nini yani mpaka unanikunjia sura namna hiyo?
Shida ni kwamba nataka kujua aliyeenda kumwambia bwana Maluvanda kwamba mimi nataka nimloge ni nani?
Hii We kwa akili zako mwenyewe, wewe kwani usiku ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na wewe.
Kama ulikuwa unaongea na mimi, mimi ndo nilopeleka umbea kwa Maluvanda. Na hii yote kwa ajili tu ya maslahi yangu, kwa sababu nilikaa nikafikiria katika akili yangu nikasema huyu bwana mkubwa kaongea hiki kitu, lakini hana uwezo wa kunisaidia chochote huyu.
Ndio.
Acha nipeleke shobo kwa watu wenye hela. Ushaelewa vizuri, ili waweze kunisaidia. Kwa hiyo hata wewe kufilisika kwako, kutokupata kazi, kufukuzwa au sio bwana, mimi nafsi yangu imelizika kwa sababu napata kidogo dogo huku.
Safi kabisa. Namna hiyo. Kwa mchawi wangu nishamjua. Sasa labda nikwambie kitu kingine. Kitu ambacho ulikuwa ukijui. Mimi nina jambo lako muhimu sana. Ila kabla sijakwambia hilo jambo, lazima nikupime magonjwa yote. Nikupime kaswende, nikupime kisukari, nikupime pressure, nikupime na UTI. Ili nitapokukwambia tu hilo swala lako, usife kwa pressure.
Swala gani linahusiana na nani na huyo Maluvanda?
Ah, hilo ni jambo langu binafsi. Hilo jambo linaitwa exclusive.
Sio exclusive, exclusive.
Exclusive.
Okay, exclusive.
Hilo jambo linaitwa exclusive. Nitakupa mimi Eze Mambwende na nitaona tu, nitaona udhaifu wako.
Hebu niambie basi.
Siwezi kusema. Mimi siwezi kusema kwa sababu lilinitesa sana jambo lako la Mwaluvanda, na mimi lazima nikutese, lazima nikunyanyase.
Umeona? Hizi ni album ya musician ambao watu wanakuwa na download kwenye Boomplay, wanakuwa wanaangalia huko. Umesikia?
Aha.
Alafu sasa kipato ndo kinaingia.
Tunapataje ile? Acha kuniambia mambo ya Kiingereza.
Hela inakuwa kwenye viewers wa watu wanaokuangalia ama kusikiliza musician.
Sijasoma. Mtu mmoja bei gani analipa?
Sasa kwa sababu sisi tunatumia watu sasa hivi. Kuna mtaalamu mmoja wa AP anaitwa Famovic Famonga. Yaani huyo ndo tunamtumia sana kwenye masuala.
Analipa shilingi ngapi kwa kichwa?
Yule nao ukaa naye chini janja mjanja kidogo, kwa sababu yes ndo anaona kwenye simu yake viewers wanaingia
Aha. Viewers wanaishi wapi hapa da?
kwenye Google Play.
Haya anaitwa Mashkoro Mageni. Oya wazee. Twendeni kwa mama yenu tukapige hela.
Kwa mama sasa.
Kwa mama sasa.
Finya, finya moyo, finya, finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemwharibu wa mjini.
Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya, licha ya matendo yako ulonionyesha siku.